الله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدع، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم نعوذ بالله من النار. أما بعد، Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ima ndugu zanguni, hatuna budi kurudisha shukurani kwa Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye kwa mapenzi na hisani yake mimi nanyi kaweza tena kutujalia kwa mara nyingine tena kwa siku nyingine tena, siku adhim kabisa, sio kwa ujanja wetu, kwa akili zetu, wala sio kwa mapenzi yetu yaliyokuwa makubwa na Allah tabaraka wa taala, isipokuwa ni ihsani ya Allah tabaraka wa taala, ihsani yake ya kutuwezesha tena sisi kuidiriki hii siku ya Ijumaa, siku ambayo kwamba ndugu zanguni hatukupenda sisi tuwe, lakini isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala ndiye ameturejesha tena katika siku kama hii. Kwa hiyo ndugu zanguni, tutatakiwa sana kurudisha shukrani kwake yeye, lakini pia vile vile lazima tutambue pindipo tunapopewa tena uhai kwa mara nyingine, au pindipo tunapopewa chance kuikuta siku nyingine au kuifikia siku nyingine, basi tutambue kwamba Allah tabaraka wa taala anatuhitaji sisi tuendelee kumcha yeye, kama vile alivyosema kwamba lengo na makusudio ya kutuleta kwetu sisi duniani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba Allah tabaraka wa taala anasema wala sikuumba majini na binadamu isipokuwa kwa lengo moja tu. Lengo gani hilo? Ni lengo la kuweza kumwabudu yeye, kuyafuata yale maamrisho yake ambayo ameamrisha na kukatazika na yale ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala ameweza kutukataza kupitia mwenendo sahihi wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Imma khutbatul yawm, ama khutuba yangu ya leo itazungumzia zaidi katika mambo manne, mambo ambayo kwamba kutokana na hayo manne yatawapelekea watu au itakuwa ni sababu ya watu kuweza kuingia katika janna ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu lengo la Allah tabaraka wa taala kuweka moto au kuumba moto na janna sio kuumba, ameumba moto ili aweze kuwachoma waja, lakini wale watakaokuwa kibri na wakakadhibisha mambo ya Allah au amri za Allah basi watachomwa ndugu zanguni. Kwa siku leo tutaangalia yale mambo manne ambayo kwamba mtu akiyafanya, Muislamu akiyafanya, itakuwa ni sababu ya kuweza kuingia peponi. Kwa hiyo ndugu zanguni, moja kwa moja Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema katika hadithi, jambo la kwanza ni lile ambalo kwamba ndilo ni maarufu kabisa. Allah tabaraka wa taala amesema kwamba huyu mtu pindipo atakapoudiriki mwezi wa Ramadhani au umemdiriki mwezi wa Ramadhani na akaweza kufunga, kama vile alivyosema Allah tabaraka wa taala, lengo na makusudio kuleta kwetu ni mwezi wa Ramadhani, makusudio hasa ni kuweza kumfanya huyu Muislamu akae katika ucha Mungu, then aendelee kumcha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi, Ni kuweza kuidiriki Ramadhani na kuweza kuitekeleza. Lakini sisi ndugu zanguni, katika sisi tumekuwa waja wazito sana kuweza kuitekeleza hii Ramadhani. Umebakia muda mchache sana ili kuweza kuifikia Ramadhani, lakini leo unakuta kuna waja tayari wameshajiandalia nyuzuru tofauti tofauti ili wasiweze kudiriki mwezi wa Ramadhani. Kuna mwingine ameshaandaa vyeti kwa daktari wake ili tu kwamba aweze katika mwezi wa Ramadhani asiweze kufanyaje, asiweze kufunga. Kwa hiyo jambo la kwanza ndugu zanguni, ili uweze kuingia janna ya Allah tabaraka taala ni lazima uweze kutekeleza au kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia vile vile jambo la pili akasema huyu mja ili aweze kuingia peponi ni lazima aweze kuswali swala tano. Swala tano hizi na ndizo, na hii hadithi ni hadithi ambayo kwamba swahaba mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi unaonaje nikiyafanya mambo haya manne, je, ninaweza nikaingia katika pepo yako? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia naam, ndio unaweza ukaingia. Kwa jambo la kwanza ni Ramadhan, jambo la pili swala. Ndugu zanguni, kwamba mtu atakaposwali swala tano lakini akalifikia lile, sio akaswali tu, maana kuna kuswali na kuswali swali, yeye akaswali akasimamisha swala ipasavyo, akaswali kama Allah alivyoamrisha, basi ndugu zanguni, huyu atakuwa ni mwenye kuyafuata yale mambo manne ambayo kwamba atampelekea mja kuweza kuingia peponi. Lakini leo imekuwa ni mtihani mkubwa, ma'al asaf al-shadid, pamoja na masikitiko ya hali ya juu, wengi tunaswali lakini hatulifikii lengo la kuswali. Wengi tunaswali lakini hatufikii lengo la kuswali. Lakini angalia miongoni mwa fadhila ambazo zinapatikana katika hiyo swala, Mtume sallallahu alayhi wasallama siku moja alikuwa na maswahaba zake, katika maswahaba akiwemo Abu Dhali. Wakati huo Mtume sallallahu alayhi wasallama akashika tawi la mti. Aliposhika tawi la mti akalitikisa. Baada ya kulitikisa majani mengi sana alianguka chini. Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza maswahaba zake kiram radhiallahu anhum, pamoja ikiwemo na Abu Dhari, ya Abu Dhari, hivi ni kwa nini amniulize kwa nini nimefanya jambo hili? Kwa hiyo wale maswahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ni kwa nini unafanya hivi? Akamwambia au akawaambia, pindipo mtu atakapoweza kutekeleza swala tano kama vile alivyoamrisha Allah tabaraka wa taala kwa kuyafuata yale yote ambayo yanahitajika katika swala, basi ndugu zanguni au maswahaba zangu ninyi, kwamba mtu huyo madhambi yake yatapukutika kama mnavyoona haya majani yanavyopukutika na yakianguka katika mgongo wa ardhi. Hivyo hivyo sasa, je, tuulizane mimi nani, ni kweli hizi swala zinatupelekea kufanya hivyo? Lakini sio hivyo tu, fadhila zingine zinazopatikana katika swala kwamba mtu atakapochukua udhu wake vizuri then akaelekea msikitini, kila hatua anayotembea basi hatua moja anapandishwa daraja, lakini na hatua nyingine anafanyaje? Anafutiwa madhambi. Lakini huwezi ukaifikia mpaka pale utakapojiamrisha au utakapouweka tayari moyo wako kwamba ukatekeleza yale ambayo Allah tabaraka taala ambaye ameyasema kwa ajili yake yeye. Kwa hiyo ndugu zanguni, swala zetu leo zimekuwa na mtihani sana, lakini angalia miongoni mwa hasara ambazo zinapatikana kwa tariku swala. Lakini pia vile vile sio hivyo tu, usiseme tariku swala ni yule mwenye kuacha tu swala tano, hata yule mwenye kuacha swala moja tu kwa makusudi, huyo naye ni tariku swala, atahesabika ni mwacha swala. Lakini amesemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Amesema ndugu zanguni, mwenye kuacha swala, katika hadithi amesema mwenye kuacha swala, hakika kila kilichopo katika mgongo ardhi kinamlaani, bimaana kama ni miti, mawe, hadi samaki ambao wapo katika tumbo la katika nini, katika mabwao, katika mabahari, wanamuombea nini? Laana, wanamtakia laana yule ambaye kwamba akafanyaje, mwenye kuacha nini, mwenye kuacha swala. Sasa leo tumekuwa na mtihani mkubwa sana. Hizo ni hasara ambazo zinapatikana kwa mtu mwenye kuacha swala. Lakini sio hivyo tu, maulama akatuambia kwamba huyu mwenye kuacha swala inafika kipindi mpaka yani akihitaji msaada asisaidiwe, ili kwamba ajue kwamba kuna umuhimu mkubwa sana kuweza kuswali. Asisaidiwe, hata salamu asitolewe. Kwa sababu gani? Ili aweze kufahamu kuna umuhimu wa swala. Ikiwa kama yeye ni Muislamu halafu aswali, nini sasa Uislamu, yani ni kitu gani kinachomtofautisha yeye baina yeye na ukafiri? Maana ni swala, kama swali ni kafiri. Lakini tusema tunatumia tu lugha ambazo za kawaida kawaida, basi huyu ni Muislamu atakuwa na fikiri, lakini kauli raja, kauli yenye nguvu, huyo ni kafiri, kwa sababu mwenye kuacha swala ni kafiri. Kafiri yeye aswali, maana nao usipokiacha swala basi nao ni kafiri. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi nanyi naomba tushikamane katika haya ambayo Allah tabaraka taala au kupitia mwenendo sahihi wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ili tuweze kuifikia janna ya Allah tabaraka taala, ni lazima tushikamane na haya manne. Hayo ni mambo mawili ambayo kwamba tumeyatanguliza, lakini insha Allah tutaendelea katika hotuba yetu ya pili na mambo ambayo yalibakia mawili. La mwisho kabisa, huyu sahaba Alimuuliza, alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa haramta alharama, lakini pia vile vile nikaharamisha mambo yote ya haramu. Mambo ya haramu yako mengi sana, kuzini, kuiba, kusengenya, lakini kadhalika ufitinishaji, lakini kadhalika sio hivyo tu, kuimba miziki, kusikiliza miziki na kuangalia mambo yote ya kipuzi ambayo kwamba hayana faida na kwako wewe. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba min husni lislami almar'u tarkuhu ma la ya'ni, katika uzuri wa mtu Muislamu ni kuacha kwake yale ambayo hayamnufaishi wala hayana faida kwake yeye. Kwa mambo yote ambayo kwamba unajua hayana faida kwako wewe, epukana nayo. Na huyu sahaba alivyomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwisho kabisa akamuuliza Mtume sallallahu, baada ya kutaja mambo yote manne, akamwambia, au yule sahaba akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, adkhulu aljanna, hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutokana na haya mambo manne, mwezi wa Ramadhani nikafunga, nikaswali, nikahalalisha halali, nikaharamisha haramu, hivi je, unaonaje, ninaweza nikaingia peponi? Mtume sallallahu alaihi wasallam jibu aliyompatia akamwambia, qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema naam, ndio, kwamba ndio, ukiyafuata hayo manne basi itakuwa ni sababu ya kuweza kuingia katika pepo ya Mola wako. Rawahu Muslim, hadithi imepokelewa na Muslim. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi nanyi hatuna budi kushikamana na mambo haya manne. Leo tumekuwa na mtihani mkubwa sana ndugu zanguni. Ishu ya swala imekuwa ni mtihani mkubwa sana. Allah tabaraka taala amekuagiza ukamwabudu, amekupa kila aina ya kitendea kazi ili uende ukaifanyia kazi yake ambayo yeye amehitaji, lakini wewe unafika hapa unakifuata kile ambacho kwamba kipo tofauti na kile ambacho Allah tabaraka taala amekuagiza. Ukiambiwa unaanza kukasirika, unakasirika, unakasirika nini? Basi ungekasirika wakati Allah tabaraka taala anakuleta duniani, ungemkatalia, ambia hapana, mimi siwezi, ungemkatalia. Lakini kwa kuwa umefika duniani, basi umekubaliana na Allah tabaraka taala. Sasa kama umekubaliana na Allah tabaraka taala, ndio kama akakupa vitendea kazi, akakupa macho, akakupa mikono, akakupa miguu. Vipi hiyo miguu athari yake itaonekana? Ndio maana akasema hatoacha tu hivi hivi. Hivi ninyi mnadhani kwamba mmeumbwa tu hivi hivi kimchezo mchezo, kwamba mmeumbwa mle mfate matamanio yenu na muishi katika dunia, muwe na mali, muwe na magari, sina vitu gani, basi tu hivi mnadhani hivi? Ndio maana akasema thumma latusaluna yauma idhin anin na'im, kisha mtaulizwa kutokana na zile neema ambazo kwamba Allah tabaraka wa taala amewajalia. Kila neema itaulizwa. Ulikuwa na watoto utaulizwa, ulikuwa kama ni kiongozi, ulikuwa na wanafunzi wako unawasimamia utaulizwa, ulikuwa sijui nani utaulizwa, kila kitu. Ulipewa mikono utaulizwa, ulipewa macho, kuna watu wengine waliokuwa hawana macho, uliyafanyia nini? Ulipewa masikio, masikio yako uliyatumiaje? Ulipewa mdomo, mdomo wako uliotumiaje? Kila kitu kilichopewa tulichopewa tutaulizwa. Kwa hiyo ndugu zanguni, hivi ni vitendea kazi ambavyo Allah tabaraka taala ametupa kwa lengo la kuweza kulifikia lile lengo ambalo yeye ametuleta katika mgongo wa ardhi. Sio mali ndugu zanguni, tukatafuta mali tukasahau kile ambacho alichotufanya au kilichomfanya Allah tabaraka taala atulete katika mgongo wa ardhi. Lakini pia vile vile ndugu zanguni, inashangaza sana kwa nini tunaifuata dunia na tukaisahau akhira yetu. Allah tabaraka taala anamalizaje? Anasema wal akhiratu khairun wa abqa, akhira ni bora na yenye kubakia, lakini dunia hujakatazwa itafute, lakini angalia, itafute dunia yako, usisahau akhira yako. Dunia yako itakuwa na faida kwako kama hutoifuata akhira yako. Ukiondoka, gari lako utaliacha, nguo zako utaziacha, degree yako utaiacha, diploma yako utaiacha, masters yako utaiacha. Kitakachokufaa mbele ya Allah tabaraka taala ni zile ibada zako. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa ajipinde. Lakini kwa kumalizia katika hotuba yangu ya leo kwamba ndugu zanguni, pia vile vile ningependa kutoa tambihi au kuwakumbusha kwa upande wa kina mama huko juu na kina dada zangu huko juu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo imepokelewa na Bukhari, katika hadithi ambayo imepokelewa na Bukhari an Anas, kutoka kwa Anas kwamba anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie juu lake, idha sallatka almar'atu, pindipo atakaposwali huyu mwanamke nini, khamsaha, swala ngapi? Swala tano. Angalia mambo ya wanawake, au kwa upande wa wanawake, nyinyi mambo yenu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyataja machache kabisa, lakini mmekuwa ni wazito sana kuweza kuyatekeleza. Anasema idha sallataka almar'atu khamsaha, jambo la kwanza amesema swala tano. La pili akasemaje? Kwamba idha sallataka almar'atu khamsaha wa samat shahraha, mwezi wa Ramadhani ukafika, mashallah, akafunga, akujifanyisha na nyuzuru, akafunga kwa kumwogopa Allah tabaraka taala. Akaendelea kusema wasamat shahraha wa hafidhat farjaha, akajihifadhi tupu yake. Imana akajihifadhi vipi? Akajihifadhi kutokana na zina, kama alivyosema Allah tabaraka taala katika Qur'ani, wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Lakini pia vile vile katika huko na akajihifadhi katika mavazi kiujumla, Hakuvaa mavazi ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala ameyakataza, wala hakuvaa mavazi ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama ameyakataza. Kwa hiyo akajistiri, akavaa baibui lake safi, akavaa juba lake vizuri ambalo linamfunika katika maumbile yake safi kabisa. Jambo la tatu. La nne akasema wa ataat zawjaha, akamtii nani? Akamtii mume wake pindipo atakapopata neema ya kuolewa, bimaana akamsikiliza mume wake kwa yale ambayo ya kheri yote ambayo anaamrishwa, isipokuwa yale mabaya, huyu mtu anatakiwa simtii mume wake. Kwa hiyo katika yale mambo ya kheri yote, kwa mfano anakwambia uswali na kadhalika, yani imefika kipindi mpaka hata ikitokea mume wako anakwambia, ikatokea labda mzazi wako amefariki, mume wako amekwambia sitaki uende, usiende, inatakiwa umtii. Kwa hiyo utakapofanya mambo kama hayo, basi haya mambo manne kwa upande wa wanawake huko itakuwa ina sababu ya kuingia janna. Rawahu Muslim. Kwa hiyo ndugu zanguni, naomba kila sisi katika sisi Waislamu, naomba ndugu zanguni, hebu tukae na kutafakari kwa kina zaidi. Kwa nini Allah tabaraka wa taala ametuleta? Na baada ya kutuleta, je, baada ya kuondoka hapa tutaenda kukutana na nani? Kwa hiyo hakuna nanio, hakuna budi ndugu zanguni, kila mmoja ajipinde. Ramadhani ndio hiyo inakaribia. Wewe andaa vyeti vyako vya uongo, andaa vyeti nani, sijui cheti vidude gani sijui, wewe na huyo daktari wako atakusalitisheni Allah tabaraka wa taala. Nenda katika surati Ibrahim, Allah tabaraka wa taala katika aya ya 61 anasema kwamba wala yani hivi, wala msifanyaje, msijihesabu kwamba wala msijihesabu, wala tahsabanna alladhina, kwamba wala msihesabu kabisa. Allah tabaraka taala ni mwenye kughafirika kwa yale mnayofanya. Ndio usije ukajidanganya, unaiba, unazini, unaacha swala, unafanyaje, unasengenya. Usizanie kwamba wewe hujashikwa, labda unazini na mtu fulani hujashikwa, usione kwamba ndio Allah amekuacha. Allah anatuona kabisa, anatuona kila jambo tunalofanya. Kabla hatujaanza kufikiria, Allah ameshafahamu huyu jamaa anataka anywe maji sasa hivi, huyu jamaa anataka akaibe, huyu jamaa anataka afanye hivi. Sasa Allah tutamdanganya kitu gani? Kwa hiyo haina haja ndugu zanguni kumwasi Allah tabaraka wa taala. Kila mmoja kae na kutafakari. Kuna safari nzito sana yaja ambayo kwamba tumesema akhera ni bora yenye kubakia. Akhera ina mwanzo na haina mwisho, lakini maisha ya dunia na mwanzo na yana mwisho. Wamal hayata dunya illa mata'ul ghurur, haikuwa dunia ile ni starehe za muda mfupi, gari yako utaondoka nayo, wala chochote ambacho wewe unakitafuta utaondoka nacho, isipokuwa yale matendo yako mema ndiyo yatakayokusaidia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tumuombe Allah tabaraka wa taala atujalie mimi nanyi baada ya kusikia kheri tuweze kumwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuweze kuifanyia kazi inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma ij'al mujtama'ana hadha mujtama'ana marhuma wa tafarraqna min ba'dihi tafarruqan mu'ayyada ma'suma wa la taj'al fina mina la ma'na fi ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam shaqiyan wala mahruma. Allahumma arhaqan haqqan warzuqna tibaa'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa aqimis salah.